Klabu ya Yanga imeshamaliza maandalizi yote ya kuiandaa timu. Hiyo ni kauli ya makamu mwenyekiti, namzungumzia Fredrick Mwakalebela kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Utamsikia hapa kwa undani zaidi maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa Jumamosi dhidi ya Township Rollers, kwa sababu huu ni mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kuelekea kwenye mchezo huu wa kimataifa ambao Young Africans itakuwa ikicheza kwenye dimba la taifa hapa jijini Dar es Salaam. Karibu sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Lakini pia unaweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yoyote wa karibu yako, na msinyimane uhondo wa taarifa hizi, na huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote. Wewe ambao unanifuatilia mimi na kuheshimu, na asante pia kwa kuendelea kuniamini. Ripoti ambazo tunazo ni kuhusiana na kikosi, lakini pia uongozi wa klabu ya soka ya Yanga, na huu ni mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo zimekuwa zikikufikia ama tumekuwa tukikuletea kuhusiana na mchezo ama kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Township Rollers, mchezo ambao utakuwa wa ushindani, lakini pia mchezo ambao unahitaji mashabiki waweze kujaa kwa wingi uwanjani ili kuweza kutoa sapoti kwenye mchezo huo. Voice Kitaa TV inakukutanisha na makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga. Hapa namzungumzia Bwana Fredrick Mwakalebela. Huyu hapa msikilize maandalizi anazungumzia, lakini pia anazungumzia namna ambavyo mashabiki wanatakiwa kufanya nini ili kuelekea kuleta ushindi ama kuweza kupata ushindi kwa klabu ya soka ya Yanga. Mwakalebela.
Anachoweza kusema ni kwamba kwa kweli klabu ya Yanga imejiandaa vizuri katika mchezo huu wa klabu bingwa ya Afrika. Naweza nikasema kwamba katika klabu ya Yanga mwaka huu tumejipanga vizuri sana katika mashindano haya ya klabu bingwa Afrika kuhakikisha kwamba tunafika mbali, na kama mnavyoona na mlio wengi mmeona na kusikia, tumesajili vizuri na hivi ninavyozungumza kwa hatua za mwisho za maandalizi. Na kwa upande wa nyumbani hapa, kwa maana timu iko Zanzibar, kwa upande wa nyumbani tulipo viongozi tumewapokea wachezaji wa timu ya Township Rollers ambao wameshaingia na wamefika katika hotel ya Southern Sun. Marefa hii wameshawasili na kabisa atawasili siku ya kesho, na mambo yote kwa kweli nasema kwamba yanakwenda sawa. Kikubwa tu ni kuwaomba sasa washabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kwamba sisi tumesajili kwa kadri ambavyo mwalimu alivyokuwa anahitaji. Mmeiona timu yenu, mmeipenda na timu inaonekana inafanya vizuri, ni kikosi kizuri. Sasa kazi kubwa tunawapa mashabiki ni mbili. Ya kwanza ni kujitokeza kwenye uwanja siku ya Jumamosi hii, na mechi hiyo itakuwa ni saa 12 jioni, waweze kujaza uwanja na kuishangilia timu yao. Cha pili ni swala zima la usalama wa tiketi. Kama kweli mwanachama wa klabu ya Yanga anataka kuichangia klabu yake, akate tiketi katika sehemu sahihi na hakikisha pale mlangoni tiketi yake inachanwa, akiiona kwa macho ndipo aweze kuingia uwanjani. Lakini swala la kuiandaa timu, swala la mapambano ya siku ya Jumamosi, klabu ya Yanga imekwisha maliza kazi ya kuandaa timu. Klabu ya Yanga inawachia wananchi kwenda kushangilia timu. Tukaujaze uwanja, tunawahakikishia kabisa washabiki na wapenzi wetu kwa tutafanya vizuri, ushindi upo tayari, tutakwenda kukua mbele kwenye mechi ya marudiano Gaborone. Kwanza kikubwa ambacho tumekiangalia ni kwamba ni wachezaji wenyewe ambao ndio silaha yetu ambayo yuko mbele, kuhakikisha kwamba maslahi yao yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni mkakati wa kwanza. Mkakati wa pili, wa vijana wamepata proper training ambayo ni ya kisasa kwa mahitaji ya kweli ya kuwa na timu ambayo ina malengo ya kuchukua ushindi. Lakini la mwisho ni wachezaji kuwatengeneza kisaikolojia. Kwa kweli wachezaji wetu wako vizuri, tumeweka mkakati wa kuhakikisha kwamba hawana tatizo, camp on time, wanakuwa wako smart, wanapata chakula kizuri, wanapata posho zao, wanapata mshahara wao. Hii yote imeleta hamasa kwa wachezaji wetu kwamba uongozi uliopo madarakani uko sambamba na wachezaji. Lakini kikubwa ni kwamba ni washabiki sasa wenyewe tunawapa jukumu kubwa la kujaza uwanjani. Kwa mkakati wetu mwingine ni kuwaomba washabiki wetu kwenda kujaa uwanjani, kwa sababu tuna imani kabisa kwamba timu inashinda siku ya kesho kutwa.
Tuna imani timu inaenda kushinda siku ya kesho kutwa. Ndivyo ambavyo ameweza kumalizia makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Fredrick Mwakalebela. Lakini pia ameomba wapenzi pamoja na mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi kuweza kuipa sapoti timu hiyo kwenye mechi hiyo ya muhimu sana. Na mwaka huu dhamira yao ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba wanaipeperusha vyema bendera ya Tanzania, na hashtag yao ni moja tu, anasema hivi: imebamba tamba nayo kimataifa. Ndo hashtag ambazo wanazitumia Young Africans sasa hivi kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya promotion kwenye mchezo huo wa ushindani. Je, maoni yako ni yapi? Umemsikiliza vyema makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga. Yaandike alafu nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeze alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification ama ujumbe mfupi kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Mkaribishe na ndugu yako bwana, rafiki yako na mtu yote wa karibu yako muweze kuzifuatilia taarifa hizi ama kuweza kufahamu taarifa zetu mbali mbali. Voice Kitaa TV tunakuahidi tutaendelea kukupa mwendelezo wa taarifa kadri ambavyo zitakuwa zinatufikia kwa wakati. Asante na heshima kwa ambaye bado unaniamini na kunifuatilia. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. See you next time.